Bwana Yesu, tegemeo siku zote, wewe nami, rafiki, tegemeo siku zote, wewe nami. Kristo tumaini letu. Hiyo ni sala yangu kwenu watoto wapendwa, kwamba huyu rafiki ambaye leo mnaenda kumshiriki, huyu mfalme, daima siku zote za maisha yenu muungane naye katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, mumpende na kumshikilia katika yote. Wiki iliyopita wakati natafakari nini cha kusema au cha kufanya katika adhimisho hili la Ekaristi ya kwanza kwa watoto wetu, mojawapo nikasema labda niwaulize maswali watoto, na wakishindwa wajibu wazazi wao, na wakikosa mtoto na mzazi, basi mtoto apokee. Nikasema karibu nusu hapa watakosa, na nikawatia simanzi hapo hapo. Nasema hivyo kwa sababu kama tunakumbuka wakati naadhimisha kipaimara, Baba Askofu Msonga aliuliza watoto maswali, na swali moja ambalo daima silisahau kwa sababu ilikuwa ni aibu kubwa kabisa kwetu, alipoambia watoto wanyooshe mkono wale wanaopelekwa kwenye makanisa, kwa manabii, kwa wachungaji, kwa nani sijui makuhani, walinyoosha robo tatu ya watoto wetu. Na wote walipoulizwa nani anakupeleka, akasema mama, bibi, shangazi, dada, karibu wote. Kule wamepelekwa na baba au kaka au mjomba na mama, ndio wakati mwingine kama wenye viherehere, na viherehere vyao vinawaponza mpaka watoto, kwa sababu mama akugombana na baba mtoto, bali mume wake yeye anampeleka mtoto akanyage mafuta. Sasa mtoto usiende hata kukanyaga mafuta, kuliko tugombane na baba mtoto. Baba mtoto halali nyumbani, pambana na hali yako. Anampeleka mtoto kwa sababu ya upuzi puzi, uchawi uchawi, kusindikiza mtoto kwenye mambo ya ovyo ovyo. Ndugu zangu wapendwa, kanisa leo linafanya sherehe ya Kristo Bwana na Mfalme, na Dominika ijayo tunaanza mwaka mpya wa kanisa kwa kipindi cha kusubiri Advent, Christmas. Na baada ya Dominika 4 za kipindi cha Majilio huwa tunafanya kipindi cha kuzaliwa Bwana. Na baada ya sherehe za Christmas tunarudi katika mwaka wa kawaida wa kanisa, ambao sherehe za Christmas huwa zinaisha na tokeo la Bwana. Na mwaka wa kawaida wa kanisa tutakwenda au tumekwenda mwaka huu mpaka ulipofika kipindi cha Kwaresma kwa kupaka majivu siku ile ya Jumatano ya Majivu. Tukaenda na Kwaresma siku 40 tukafunga. Baada ya siku 40 tukaingia katika siku tatu kuu za Pasaka, na kwa Kiingereza wanaita Easter Triduum. Alhamisi Kuu jioni tukuadhimisha mateso, Ijumaa Kuu kifo na ufufuko wa Bwana alfajiri ya Dominika ya Pasaka. Na tukaenda na kipindi cha Pasaka kwa siku 40 mpaka kupaa kwa Bwana, na siku 10 tena za kusubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Kwa ujumla wake siku 50 za kushangilia Pasaka, na tukahitimisha na sherehe ya Pentekoste, sherehe ya ujio wa Roho Mtakatifu Mungu na mapaji yake kwetu. Baada ya sherehe za Pentekoste Tena katika kipindi cha mwaka tukiwa na sherehe zingine ndani katikati, Moyo wa Yesu, Holy Trinity, tukawa na sherehe ya Corpus Sancti Christi, tukawa na sherehe kadhaa. Leo naamini ni dua yangu na sala yangu, na ni kwangu pia, natamani sote kwa pamoja tumkiri Kristo kwamba ndiye Bwana na mfalme wetu kwa mema na makuu aliyotutendea katika mwaka mzima wa kiliturujia. Kwa Mama Kanisa amepanga mwaka wa kiliturujia akigawagawa vipindi mbalimbali ambavyo sisi waamini wake vinatusaidia kumtafakari Kristo, na mpaka leo tunapomaliza mwaka wa liturujia tunamkiri sasa Kristo kwamba ndiye Bwana na mfalme wa maisha yetu, kwamba hakuna tena kama yeye. Fahuwa almalikul nas ilahul nas, ni Mungu wa watu na mfalme wa watu. Lakini pia huyu mfalme wa watu katika sherehe ile ya Alhamisi Kuu alipokuwa na wafuasi wake pale juu katika chumba cha juu, aliwalisha na aliwanyesha. Alitoa mkate akawaambia, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Na akatoa kikombe kilichojaa divai, twaeni mnywe, hiki ni kikombe cha damu yangu. Na akaagiza wale mitume, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwamba kila mlapo na kila mnywapo kikombe cha mwana wa Adamu mnatangaza na kukumbuka mateso, kifo na ufufuko wake. Hilo tunalifanya leo, kwamba hawa watoto wetu wanamshiriki mfalme Kristo katika mwili na damu yake. Huyu mfalme ambaye tumesikia katika Injili ya Mathayo sura ya 25, Bwana anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, katika ufalme wake, na malaika wake na watakatifu pamoja naye, ataketi katika kiti chake cha kifalme, na hapo wote watakusanyika mbele yake. Sisi sote tutakusanyika mbele yake, na hapo kulia atawaweka wema na kushoto atawaweka wabaya. Lakini hao wema na wabaya anawagawa vipi? How do we distribute good people and bad people? How do we distribute? Which criteria he used to distribute? Anatumia njia gani? Kwamba hawa wema, hawa wabaya, hawa rangi zao, lugha zao, utaifa wao, muonekano wao, do they look handsome or beautiful? How? Bwana anasema atawabagua kama mchungaji abaguavyo kundi lake, na atawaambia wale walio wema upande wake wa kulia, njooni urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kuniangalia, nalikuwa kifungoni mkanijia. Swala kwa kujiuliza, wewe Bwana, ni lini Kristo wewe tulikuona mwenye dhiki hizo, njaa, kiu, uko uchi, uko kifungoni, uko mgeni, yani stranger au refugee, mkimbizi, tukakutendea wema? Ni lini? Because we did not see you. It's our first time to see you. Now when did we see you? Lini tumekuona? Yesu anawajibu nini? Anawaambia, lolote mliomtendea mmoja wapo wa wadogo hawa, mmenitendea mimi. Ndio kusema lolote, wapendwa, tunalomtendea mwenzetu jema na zuri, tunapomtendea yoyote ambaye ni mwana wa ufalme wake Kristo, tunamtendea Kristo mwenyewe, tunamtendea Bwana mwenyewe. Kumbe hata watoto wapendwa, mnaoshiriki Ekaristi leo kwa mara ya kwanza, daima mtende mema na mazuri, mjali wengine, haidhuru wa Kristo au si wa Kristo.
Lakini kwa kuwatendea wema na mazuri mnamtendea Kristo mwenyewe mema na mazuri. Kwa sababu wale wa kushoto nao watawaambia, nalikuwa kifungoni hamkuja kuniangalia, nalikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa na kiu hamkuninywesha. Nao wanamuuliza, Bwana, ni lini tulipokuona una kiu, una njaa, upo uchi? Lini sisi tulikuona tusikufanyie? Kwa kufikiri kwamba kama wangemwona Kristo kama Kristo wangetenda mema na mazuri, lakini hawakutenda mema na mazuri kwa wengine. Na ndio maana Bwana anawajibu, chochote kile mlichoshindwa kumtendea mmojawapo wa wadogo hawa, mlichoshindwa kumtendea mmojawapo wa hawa wana wa mfalme, hamkunitendea mimi. Kumbe adhabu yenu, nendeni ninyi mkarithi au katika shimo la uharibifu, katika kifungo cha mauti, ambapo kutakuwa kilio na kusaga meno. Tusimngoje Kristo physical Christ tumuone kama alivyo, lakini tumuone Kristo katika sura za wenzetu, tumuone Kristo katika mazingira ya wenzetu, tumuone Kristo katika kujali wengine, katika kuwatendea na kuwanenea mema wengine. Hapo tumuone Kristo. Na ndio maana wale waliojali, wale waliotenda mema, wale walioonyesha wema, Kristo anawaambia rithini ufalme wa Baba yangu, rithini ufalme wangu mimi niliye mfalme, kwa sababu mlitenda mema, mlitenda mazuri, mlijali wengine. Ezekieli anapoandika kitabu chake ambapo wana wa Israeli walijiona kama kundi lisilo na mchungaji, lisiye na yeyote wa kuwaongoza, na hata walitawaliwa na wafalme wa ovyo. Bwana anawatangazia mfalme kupitia kinywa cha Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Mfalme Kristo ni mfalme anayetafuta, anaye search to gather watu wake, anayetafuta. Angoji tu watu waimbe kwa mfalme. Na ndio maana Bwana anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa nini? Kwa kuwa nimetumwa ili niyafanye mapenzi ya Baba yangu, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Hiyo ndio kazi ya mfalme Kristo. Sasa watoto, mnampokea Kristo leo, jitahidini na ninyi kumtafuta huyu mfalme, huyu Kristo ambaye Ezekieli anasema mimi mwenyewe nitawatafuta kondoo zangu. Bwana anawatafuta na ninyi lazima mjiexpose ili Bwana awakumbatie, awapate. Msijifiche, msijifiche. Mmekuja mafundisho mara zote, kama sio mara nyingi, mmetoka shule, mmeacha mengine yote ili kumtafuta mfalme. Sasa niwaombe watoto na wazazi, mafundisho waliyofanya isiwe mwisho wa kukua kwao katika imani, katika kumtafuta mfalme Kristo. Daima wamtafute mfalme Kristo, msiwafiche. Mkiwaficha kulikimbia kanisa, na wao watakuja kujificha kuwakimbia ninyi wazazi katika miji zenu za uzeeni, watajificha, watawakataa. Kama ambavyo mnawafundisha kumkataa Kristo, mnawafundisha kutokwenda kanisani ili wakafanya sijui mitihani gani Jumapili. Mimi huwa nawaenzi sana Wasabato, nawasikia wivu sana kwenye masuala ya kiimani. Wasabato hawachezagi na imani yao, na wala hakuna mwalimu wa tuition yoyote anaweza akamwandikia mtoto wa Kisabato barua kwamba nenda kaambie mzazi wako Jumamosi unakuja kuanzia mbele. Hakuna mwalimu. Lakini babake tu mtoto wa mamake ataenda kumkabidhi kiboko mwalimu, ataenda kumpeleka mtoto wake.
Kuna sehemu wanaenda kuwachukua labda Mwananyamala huko au sijui Gongo la Mboto au sijui wanawatoa wapi, yani mpaka wanajaa nyumbani wasaidie kazi nyumbani. Lakini watoto wanaosoma na watoto wetu Katoliki wamesoma shule zetu hapa Magomeni za msingi, wakitoka shule wanaenda shule ya dini, wanafanya shule ya dini, baadaye wanafanya kama ni homework au kitu gani, wanafanya na wanafaulu kama watoto wetu, na wakati mwingine wanafaulu zaidi kuliko watoto wetu, kwa sababu pia wana hofu ya Mungu. Ila watoto wetu sisi, mtoto cha miaka 2, miaka 5, miaka 7, miaka 10, sijui kama 6, 7, mpaka migongo inauma, mibegi waliyojaza migongoni mwao kutwa nzima wanahangaika, wanatoka shule hii wanaenda tuition pale, wanaenda tuition. Hawa sasa watoto wamekuwa, mpaka najiuliza watoto wa Kristo siku hizi wamekuwa wajinga, wamekuwaje? Yani kwamba hawaelewi darasani mpaka waende tuition mpaka 20 kwa siku, au imekuwaje? Yani inakuwa yani, kwa sababu watoto hawa hawasomi vitu vingi, watu wadogo hawasomi vitu vingi hata siku moja, na hakuna syllabus ya mtoto wa shule ya msingi kusoma vitu vingi sana, haiwezekani. Ubongo wao kwanza huwezi, kwa sababu wana ubongo mdogo, hawawezi kusoma vitu vingi sana. Ila sisi sasa wazazi tunachanguka na walimu siku anadanganya danganya, anataka leo sijui asome daima, asome daima, atasoma kwa wakati wake. Mtoto kwenda saa 2 eti anasoma kujiandaa darasa la 4. Akifika darasa la 4 atasoma mpaka saa 4. Huyu hajafika darasa la 4, kwa nini anataka darasa la 4? Huyu anasoma sasa hivi saa 2, anamaliza saa 2, anataka kucheza. Anataka kwenda kucheza, anataka kusoma vitu vingi. Anataka kwenda kubembea, kwenda kucheza rede, kwenda kucheza kombolela, kwenda kucheza sijui mdako, kwenda ndio michezo ya watoto. Na hivyo vina sijui kama mnafahamu kwamba michezo kama ile hata mdako mchezo is brain, kwa sababu ili aweze kurusha adake na huku asogeze. He or she has to use brain, lazima atumie akili. Inamtosha, yani hahitaji kukaa darasani kutwa nzima mtoto kenda saa 11 asubuhi mpaka watoto wengine ukiangalia ndo kama vibibi na vibabu wamechoka tayari, wamechoka kabisa kwa sababu hawalali usiku wala mchana. Wanataka kulala masaa 8 hao mpaka 10, lakini kuna watoto hapa wanalala masaa 3 4, usiku wanaamshwa, soma sijui fanya homework ya nini, ya nini vitu vyote hivi, yani kwa sababu gani? Yani why? You can tell why? Na ni watoto wetu sisi, sio watoto wengine. Sasa watoto hawa tunawaua au tunavunja nguvu zao za kiimani. Wakati nafika hapa, wengi wa watoto hawa na wengine wameshakuwa wakubwa wakubwa sana, walikuwa wadogo wadogo sana, au wengine walikuwa mkononi kabisa, sababu ni mwaka wa 7 sasa. Na hata nilipoanza kupanda, na wengi wao wanapokea hata leo, nilianza kuwaita maparoko na kuanzishia sasa kutumikia altare, waanze kuzoea zoea altare, wengine wakawa wanapanda, wengine wanapokea leo, anapanda paroko, mimi nataka kwenda kukojoa, mimi paroko akojoi za ibada. Paroko, mimi nataka kwenda kuongea na mamangu kidogo pembeni. Hata mimi mamangu naye sitaki kuongea hapa. Nikaanza kuzoea zoea. Lakini hapa karibu robo tatu ya watoto ambao tulianza nao kutumikia wameacha. Na mzazi haoni shida. Haoni shida yoyote. Mimi nakumbuka wakati natumikia, nikiwa nilianza mimi kutumikia mapema kabla ya kupokea Ekaristi, nilianza kutumikia kama na miaka 5 6 Mwananyamala. Lakini nakumbuka nisipotumikia mara 2 3, mama lazima ataenda kumuuliza katekista wakati wa kina Mzee Romanus, au atakwenda kumuuliza kwa viongozi wetu, kwa nini huyu atumikii? Kwa sababu anajua labda nimefanya utundu fulani, nimesimamishwa au nimekatazwa kutumikia, nimefanya vurugu fulani kanisani. Sababu pia tulikuwa manunga nunga kidogo, kwa anajua labda nimeleta ununga kanisani, kwa hiyo nimesimamishwa kutumikia. Kwa nini atumikii? Sijamwona anatumikia wiki ya tatu, kwa nini atumikii? Basi tumepanga lingine au kuna utundu kafanya kidogo, tumemfungia, rudi nyumbani, adabu yako nitaiona hiyo ya kulamba viboko. Lakini watoto hapa wameacha. Na hakuna mzazi hata mmoja namuona mimi kanipanda kumuuliza, mbona mtoto wako siku hizi mbona anatumikia? Hajali. Haoni shida. Wanaona sawa tu. Wameacha lakini wenyewe, sio kama unamuita mwingine anawatafuta anawaita, wewe mbona siku hizi mbona kanisani unatumikia? Ameinama, mwingine ameinama. Mwingine anakuambia, oh, mama kanikataza siku hizi, ameniambia niende shule, sijui nini, sio anakuja Jumamosi mafundisho, kufanya mazoezi ya kutumikia anafanya jioni, Jumamosi sasa mama kanikataza, baba kanikataza. Kwa nini kakukataza? Anasema nisome bwana, niache mambo mengine. Sasa useme utatumikia ukiwa mkubwa, ukiwa mzee, unakwenda utatumikia kama mzee Sondoka, au tumikie ukiwa nani? Wazazi hawajali.
Na kwaya kina sasa hivi wanaimba mpaka tumeamua waimbe kwaya vijana, lakini matukio ya kuimba walikuwa wanaimba watoto ya sherehe zao kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu you can't get them kwenye mazoezi, hawapatikani. Hawapatikani kwenye mazoezi, wazazi wanawakataza. Lakini wazazi hao leo kwa sababu si kupika ubwabwa nyumbani, wamealika marafiki zao. Marafiki mlioalikwa kwenye sherehe za watoto wao, wazazi wao niwaambieni kabisa, mnapokwenda kula ubwabwa, waambieni wazazi wao watoto wao washike dini, hawawaleti, wanawaombea ruhusa kila siku wakafanye sijui nini, fanye nini, hawajali kabisa. Leo tumekualikeni, lakini mjue kabisa wazazi wa watoto wao robo tatu yao hawajali lolote ya kiroho ya watoto wao zaidi ya watoto leo wanapokea, na wao ndio siku yao leo ya kufanya sikukuu, maanake hawajafanya sikukuu siku nyingi, ndio siku yao kufanya sikukuu. Lakini sikukuu sema ile kwamba kabisa mbele ya Mungu wanampeleka mtoto akashiriki Ekaristi, wamemwandaa na wao vizuri, hawataki kushirikiana nasi wala hawafanyi chochote nyumbani kwa ajili ya watoto ili waweze kushika imani. Lakini tufahamu kwamba Bwana anasema mimi mwenyewe mimi nitawatafuta kondoo zangu. Bwana atawatafuta watu wake na atawakumbatia yeye, hata kama wazazi mnawaficha. Lakini tujue kwamba kazi ya mzazi sio kuzaa tu, lakini ni kulea na kuwalea pia katika imani. Imagine watoto wale wanapokea Ekaristi, wanampokea mfalme, alafu kesho, kesho kutwa mtoto huyu huyu anatoka dini. Kwa mzazi utasikiaje? Anatoka imani. Mzazi utajisikiaje? Kama mzazi hujali utaona kawaida tu, lakini mzazi anaipenda imani atajisikia aibu sana. Na kwa nini anatoka dini? Atatoka dini kwa sababu hana dini tayari, hana dini, hajaiona dini nyumbani, wala hajafundishwa kuishikilia dini. Hajaona dini nyumbani wala hajafundishwa kuishikilia dini. Niwaombe wazazi wapendwa, leo watoto wetu wanaposhiriki Ekaristi kwa mara ya kwanza, wanapomshiriki mfalme kwa mara ya kwanza, tuwasaidie wadumu katika imani, wadumu wakimtamani huyo Kristo anayemshiriki leo kwa mara ya kwanza, na wamkumbatie, wasimwache, awe ni rafiki wa maisha yao. Na wazazi mwe kioo cha kuwaonyesha picha daima ya wamuone Kristo katika maisha yenu. Mnapoishi vizuri wazazi, baba na mama au walezi wa watoto wao, waendelee kumwona Kristo na kumkumbatia huyu mfalme wa maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tusimwache mfalme. Tunapomshukuru leo kwa yote ametujalia mwaka huu wa 2023, mwaka wa kiliturujia ambao tuliuanza Desemba mwaka jana, tuendelee kumshikilia kwa kutenda mema kwa wenzetu kama mwenyewe anavyotufundisha katika Injili ya Mathayo sura ya 25, lolote mlilomtendea mmoja wa wadogo hawa mmenitendea mimi. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu.